Msikilizaji wa Divine FM 93.3 popote pale ambapo unasikiliza, ni siku nyingine tena, siku njema. Sifa na utukufu ni kwake Mungu Baba aliye hai ambaye ametuwezesha kwa mara nyingine tena kuiona Ijumaa ya leo, na nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema hili ndilo gereza kuu la maisha yako. Somo la leo ambalo utakwenda kupata ufahamu linasema hili ndilo gereza kuu la maisha yako. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Shalom, shalom. Nina kusalimu mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, na nina mshukuru Mungu kwa kutulinda usiku kucha. Alituhifadhi, alitutunza, alitukumbatia kwa uvuli wa mbawa zake, na leo tena ameifungua nuru ya uso wake tupate kuona na tupate kutenda sawasawa na mapenzi yake. Basi twende tukamshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya wema wake na fadhili zake alizotutendea na kutukirimia afya na uhai pamoja na uzima. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako na fadhili zako ya kwamba ni za milele juu ya maisha yetu. Umeweza kutubariki tena, kutupa siku njema uliyoifanya kwa utukufu wako. Na siku ya leo ni siku ya tofauti katika maisha yetu. Ni siku iliyojaa matendo makuu ya ajabu na ya kushangaza. Ni siku ambayo tutajipatia faida kutokana na masomo na mafundisho tunayojifunza kila siku, kila saa. Ulituagiza kwamba tukutafute ili tupate kuishi, na hatuwezi kukutafuta kwa njia nyingine bali katika neno lako, kwa kujifunza mafundisho yanayohusu uzima wa milele na kusudi lako la kuwepo kwetu katika hii dunia. Ninahitaji Mfalme utuwezeshe kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu tupate kujifunza, na tukijifunza tujipatie ufahamu na maarifa, na tupate faida ya uwepo wetu na kuishi kwetu hapa duniani. Ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye umemwandaa na umempa kiu ya kujifunza, maana umesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Nasi tuko tayari kutumika sawasawa na mapenzi yako. Ninajitoa wakfu mbele zako, na pia namleta mtangazaji Tekla ambaye ni msimamizi wa kipindi hiki. Ninaomba ukamjalie neema na uwezo wa Roho Mtakatifu katika kazi hii ambayo tunajitoa dhabihu kwa ajili ya sadaka ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu, amen. Na tutajifunza juu ya gereza kuu la maisha yako, na jioni tutakuwa na maombi ya kuharibu roho za kuchelewesha. Nafikiri katika fundisho la leo utagundua nini ambacho kinakuchelewesha, na baadaye jioni tutakuwa na maombezi ya kuharibu roho za kuchelewesha. Tuanze na Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Anza mstari wa 31.
Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31, neno linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tunafundisha kweli ya Mungu ili iweze kukuweka huru, Ujue ni wapi ambapo hujui, na ukishajua utapata welevu, na ukipata welevu utapata maarifa ya jinsi ya kuweza kujiongoza na pia kwenda katika kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu yapate kutendeka, na tuweze kuona wema na fadhili za Mungu kwenye maisha yetu. Maisha ya kila binadamu ni tofauti sana na maisha ya wengine. Kila mtu ana maisha yake. Kwa lugha ya Kiingereza, everybody is a unique. Unapokuwa unique, maana yake hufanani na mtu yeyote. Maisha yangu hayafanani na maisha ya baba yangu wala maisha ya ndugu zangu. Hata kama tungekuwa ni identical twins, yaani wale mapacha wanaofanana kiuhalisia, sura, aiba na mwenendo, tabia, lakini wana tofauti kidogo. Kwa hiyo maisha ya kila binadamu yanatofautiana na wengine. Kuna watu wengine wanaishi kwa furaha sana, na kuna watu wengine wanaishi katika hali ya huzuni, kunung'unika, na hata wakati mwingine ni watu wa kulaumu, waliochoka na kukata tamaa. Kuna watu ambao wanaonekana kuwa wana mafanikio makubwa sana, wengine mafanikio ya kati, wengine hawana kabisa, na wengine wameyatafuta yale mafanikio kwa nguvu zote na wameonekana wameshindwa kabisa kupata hayo mafanikio licha ya juhudi kubwa walizonazo wanazozifanya katika maisha yao. Na hata ukiangalia wanafunzi, kuna wanafunzi wengine anazaliwa anamkuta mdogo dada yake au kaka yake yuko labda kidato cha kwanza, anafeli kidato cha kwanza, anaingia cha pili, anafeli kidato cha pili, anarudia, anarudia, anarudia. Unakuta kuna roho za kuchelewesha kwenye maisha yake. Kwa hiyo ndio maana watu wanatofautiana. Kuna waliochelewa, kuna wanaowahi, na kuna wanafunzi wengine wana akili. Mtoto anaanza darasa la kwanza au kindergarten, anarushwa darasa. Anaporushwa darasa anamkuta labda kaka yake au dada yake bado yuko kwenye kidato hicho au darasa hilo. Kwa hiyo kuna roho za kuchelewesha kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna tofauti ya mtu na mtu, na kuna tofauti ya mafanikio, kuna tofauti ya kushinda na kushindwa kwenye maisha ya mtu. Kama wewe upo upande wa mambo mabaya yanayoweza kutokea katika maisha, ambapo kila unalolifanya halifikii mwisho na wala halifanikiwi, ujue ya kwamba nyuma yako kuna roho za kuchelewesha ambazo leo jioni tutazishughulikia. Na kwa nini tushughulikie roho za kuchelewesha? Kwa sababu zinamfanya mtu aweze kukata tamaa na pengine hata kujichukia na hata kuwachukia watu wengine kwa hali anayoipitia kutokana na utofauti wake. Nimesema wanafunzi wanasoma darasa moja, mwingine anarushwa madarasa, mwingine anafeli na anarudia, anarudia, anarudia. Hata mimi hiyo roho ilikuwepo nyuma yangu ya kuchelewa. Mara nyingi watoto wa pili huwa wanachelewa au watoto wa kwanza huwa wanachelewa, inategemea ni mtoto wa kwanza yupi, wa kiume au wa kike. Kwa hiyo kuna roho ya kuchelewa au ya kuchelewesha katika maisha yako. Na nimesema kama wewe uko upande mbaya wa hayo ambayo yamekutokea, na kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha hakifikii mwisho na wala hakileti mafanikio au hakizai matunda, kila siku unakwazika, unavunjika moyo kutokana na hali ya mambo inayojitokeza kwenye maisha yako, basi hilo ni gereza lako ambalo limefunga maisha yako, na gereza hilo, gereza kuu ambalo la maisha yako yaliyokufunga au lililokufunga. Kwa hiyo ni gereza gani ambalo linaitwa gereza kuu ambalo limeshikilia maisha yako? Zile roho za kuchelewesha. Huwezi kujua maisha yako yamefungwa na gereza kama hujajua gereza hilo ni lipi. Kwa hiyo huwezi kujua kitu kilichokufunga kama hujui gereza gani ulilofungwa. Kuna watu ambao wako magerezani, unaenda labda polisi au unaenda mahakamani, watakwambia hatujui alikofungwa, Lazima uende kwenye vitabu vya magereza utafute majina ya waliofungwa, na watakwambia amehamishiwa Kanegere, amehamishiwa Kahama mjini. Kuna magereza ya Shinyanga, kuna magereza Mwanza ya Butimba. Kwa hiyo kuna hali ya magereza. Sasa tunazungumzia magereza ya kiroho yanayofunga maisha yako na yanayoweza kusababisha wewe uweze kuchelewa. Na gereza kubwa kwenye maisha yako ni akili. Akili yako, mawazo yako na mtazamo wako kwenye maisha. Haya ni magereza matatu ambayo yamewafunga watu wasiweze kujua wamefungwa au wamefungiwa gereza gani. Kwa hiyo gereza la akili yako, gereza la mawazo yako na gereza la mtazamo wako kwenye maisha ni magereza ambayo yamechangia watu wengi kuchelewa. Ndiyo maana nimesema katika maisha ya kila binadamu kuna utofauti wa watu, na watu hawa wanakuwa wamefungwa kwa namna tofauti au wamefunguliwa kwa namna tofauti. Kwa hivyo kwa jumla tunaweza kusema mtazamo wako kuhusu maisha yako ndio unaochangia kwa kiasi kikubwa ulichonacho cha maisha yako unayoyaishi. Pia akili yako ni gereza kuu linaloweza kuchangia maisha unayoyaishi na ukawa umechelewa sana katika kila unachokifanya. Mawazo yako ulionayo juu ya maisha unayoyaishi linaweza likawa pia ni gereza lako kuu lililokufungia. Kama una mtazamo wa hasi kuhusu maisha, basi jambo lolote utakaloliona au jambo lolote litakalotokea utaliona ni hasi na kuangalia zaidi ubaya zaidi kuliko uzuri wa jambo lenyewe. Kwa hiyo tunaangalia akili ya mtu, mawazo ya mtu na mtazamo wa mtu, jinsi anavyochukulia mambo. Kuna watu ambao wanachukulia kila jambo ni baya, wanachukulia watu wengine ni wabaya, wanachukulia kila linalowatokea ni baya. Kwa hivyo ni mtazamo unaotokana na akili na mawazo aliyonayo. Kwa hiyo kila jambo analoliona anaona kwamba haliwezekani. Kuna watu wanaozungumza habari ya haiwezekani, mimi siwezi, oh, unajua sijasaidiwa, sijawezeshwa, kwa hiyo nikiwezeshwa nitaweza. Ni maneno ya mtu aliyechoka, aliyekata tamaa, ambaye yuko kwenye gereza lake kuu la mtazamo. Kwa hiyo tuangalie kitu gani kinachochangia wewe usifikie kwenye mafanikio kama wengine wanavyoweza kufanikiwa. Kama una matatizo hasi ya mtazamo hasi kuhusu maisha, kwa kila jambo lolote litakalo kutokea utaliona ni baya badala ya kuchukulia jambo hilo kuwa ni zuri. Kama una mtazamo wa chanya kuhusu maisha, basi jambo lolote litakalo kutokea utalichukulia katika sehemu ya kujifunza na kuangalia zaidi uzuri kuliko ubaya wa jambo husika. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wanaona uzuri na kuna watu wanaoona ubaya, na kuna watu wanaoonekana kila jambo ni gumu, maisha magumu, hali ngumu. Kwa hiyo kila jambo wanaloliona. Na kuna watu ambao wanaona watu wenzao hawafai, hawawasaidii, hawana msaada kwao, hawawapendi, wao wana roho ya kukataliwa. Huo ni mtazamo mwingine wa hasi wa kuchukulia kila jambo linalowatokea kwenye maisha ni baya. Kwa hiyo baada ya kuchukulia kila jambo lina uzuri wake, hata mabaya yana uzuri wake na kuna mazuri yana uzuri wake pia yana ubaya wake. Si kila jambo zuri au jambo baya lina ubaya wa moja kwa moja, lakini ni sehemu ya kujifunza. Nimesema tunapokutana na mambo mabaya kwenye maisha yetu, tunachukulia kama sehemu ya darasa la maisha au elimu ya maisha. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na kushindwa au kutokana na hali mbaya tunayokutana nayo kwenye maisha. Kwa hiyo ni rahisi kuchukulia sehemu ya kujifunza na uangalie uzuri zaidi kuliko kuangalia ubaya zaidi. Na watu wengi wana mitazamo tofauti, na hii haitegemei mtu alivyosoma au ambavyo hajasoma au ambavyo ameelimika au hajaelimika. Ni rahisi Hivyo lakini bado watu wengi wako kwenye gereza lao ambalo ni kubwa la mitazamo, akili na mawazo. Tumefunga fikira zetu na hatutaki kufikiria zaidi juu ya yale tunayoyaamini na jinsi tunavyoaminishwa kupitia neno la Mungu. Na hatuwezi kuwa huru kama hatuna uhuru wa fikra. Na ndio maana nimeanza na neno linalosema Injili ya Yohana sura 8 mstari wa 31, anasema basi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo huwezi kuwa huru kama wewe umefungwa fikira zako. Huwezi kuwa huru kama umefungwa katika mtazamo wako. Huwezi kuwa huru kama akili zako zimefungwa. Kwa hiyo fikra, mtazamo, akili na mawazo kama vimefungwa kwenye gereza la kutokuweza kupambanua thamani ya maisha ulionayo. Unajua kila mwanadamu ana thamani yake, hata kama ni mlemavu, hata kama ana mapungufu ya viungo, hata kama ana upungufu wa akili, kila kiumbe kinachoishi chini ya jua kina thamani yake. Na ndio maana ninasema kila mtu ni tofauti na ana maisha yake tofauti, hawezi kulinganishwa na mtu awaye yote wala kufananishwa na mtu awaye yoyote. Kwa hivyo ni rahisi sana, kwa sababu watu wengi wako kwenye gereza kuu lililofunga kwenye maisha yao, na wamefungwa fikira zao na hawataki kufikiria zaidi na jinsi wanavyoamini na jinsi wanavyoaminishwa juu ya neno la Mungu, na hawezi kuwa huru kama hawana uhuru wa fikra. Kwa hiyo tunataka kuzungumzia uhuru wa fikra, jinsi unavyofikiria, jinsi unavyokaa chini kuchambua mambo, kutafakari mambo. Na ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Joshua neno lake lisitoke kinywani mwake, alitafakari mchana na usiku ili aweze kujua kilichoandikwa ndani ya hilo neno au ndani ya hizo amri alizoagiza Mungu aweze kuziishi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ili uweze kuwekwa huru mbali na gereza kuu la kufunga fikira zako, ni kuwekwa huru katika yale unayoyafahamu, yale unayoyajua. Ukijua jambo sio rahisi ukawa umefungwa, lakini usipokuwa unajua jambo fulani unakuwa umefungwa kwa sehemu fulani na unakosa uhuru wa kufanya maamuzi yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kila unachofikiri kwa muda mrefu ndicho kinachoweza kutokea kwenye maisha yako. Na usipokaa chini kufikiri, kutafakari mambo, kuchambua mambo, sio rahisi ukawa huru kifikra. Lazima uwe huru kifikira kwa kufikiri kwanza. Ndio maana unaambiwa kabla hujaamua kufanya jambo lazima ukae chini ufikiri. Upatapo mambo mabaya kaa chini ufikiri, na upatapo mambo mema au mazuri ufurahi, kwa sababu umepata suluhisho la gereza ambalo lilikuwa limefunga maisha yako. Kwa kila unachokifikiri kwa muda mrefu ndicho kinachokutokea kwenye maisha yako. Nini unachokifikiri sasa? Nini unachokiwaza sasa? Mtazamo wako ni nini? Kwa lugha ya Kikenya wanasema mtazamo wako ni gani? Mtazamo wako ni nini? Kwa hivyo unafikiri nini? Kama unafikiri mambo mabaya, kwa mfano unakaa unajihisi kupata ajali, unajihisi mikosi, unajihisi visirani, unajihisi kushindwa, unajihisi watu hawakupendi, jambo lolote utakalolifanya, hayo ndio majibu utakayoyapata kutokana na kile unachokiwaza sana, unachokifikiri sana, na ndicho kinachokutokea. Mwana wa Mungu, lazima uwe makini sana jinsi ya kuweza kutumia akili yako, mawazo yako na mtazamo wako ili ujenge fikra za kuwekwa huru katika kila jambo unalolifanya. Kwa mfano, kuna watu ambao wanashindwa kuanzisha shughuli mbalimbali kwa sababu akili zao zinagoma na wanafikiri mpaka wanagota na wanafika kwenye ukomo wa kufanya maamuzi wa yale ambayo wanayachukulia kwamba ni magumu. Usichukulie kila jambo ni gumu kwenye maisha yako, na usione kila jambo haliwezekani kwenye maisha yako, kwa sababu kila unapowaza kwamba hakiwezekani ndicho kinachokuja kukutokea kwamba hakitawezekana na hakitawezekana. Kwa hiyo majibu yako utakayoyapata ni haiwezekani, maisha magumu, jambo gumu, serikali hii bwana imetufungia maisha, imetufungia pesa. Kwa hiyo kila wakati ni kulaumu, kunungunika, na unaona kila kitu ni hasi, kila kitu unaona mikosi, unaona visirani, unaona kushindwa, unaona kukata tamaa. Wewe ni kunungunikia watu, unanungunikia maisha, unamnungunikia Mungu. Kama unafikiri juu ya kufanikiwa katika kila jambo unalojifanya na unajifunza kila mara, basi katika jambo lolote unalolifanya lazima litafanikiwa, kwa sababu unajifunza kutokana na yale magumu unayoyaona ni magumu, basi chukulia kama elimu au sehemu ya kujifunza. Ndio maana Mungu akaleta redio hii ikusaidie kupata ufahamu juu ya maisha, elimu ya maisha unayoipokea, unayoipata kwenye maisha. Basi usichukulie kama ni mambo poa, kama mnavyosema mambo poa. Hapa sio mambo poa, ni kutumia akili, mawazo na mtazamo. Ujenge fikra za kufikiri zaidi pale unapoona mambo ni magumu. Unavyoona mambo ni magumu ndivyo unavyozidi kuwa mgumu zaidi juu ya matatizo na mtazamo ulionao juu ya jambo. Kwa hiyo niliwahi kufundisha kwamba mambo yakiwa magumu, wewe uwe mgumu zaidi kuliko jiwe. Ukiwa mgumu kuliko jiwe la dhahabu, basi yale mambo magumu yatarahisika, kwa sababu wewe umekuwa zaidi ya ugumu wa yale matatizo unayokutana nayo kwenye maisha. Kwa hiyo inategemea ni fikira gani ulizonazo juu ya tatizo na mitazamo ulionayo kwenye maisha. Kwa hiyo fikiria chanya, fikiria inawezekana, usione ubaya zaidi na usione ugumu zaidi juu ya jambo unaloamua kulifanya kwenye maisha. Na kama usipofanikiwa, na hata kama usipofanikiwa, bado hutatumia sababu za wewe kutokufanikiwa, utachukulia kama sehemu ya kujifunza kwenye maisha. Kila jambo lina faida kwenye maisha, na hata watu wabaya wana faida, hata watu wazuri wana faida. Kwa hiyo utajifunza kutoka kwao kulingana na ubaya wao, ili uweze kuepukana na visirani vinavyoweza kutokea kwa sababu ya kuwaona wao hawafai na wala hawakusaidii, wamekukataa, lakini uone kuna hali halisi ya uwezekano wa kuwafanya watu wawe wazuri au wawe wema kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila unachokifikiria kwa muda mrefu ndicho kinachoweza kukutokea. Kama unawaza mambo yasiyofaa kwenye maisha yako, lazima yakutokea hayo mambo mabaya kwenye maisha yako. Kwa hiyo na hata usipofanikiwa kwenye jambo lolote unalolikusudia kulifanya, basi hutotumia kwa sababu hutoumia kwa sababu ya hilo jambo kutochukua sehemu ya kutokujifunza, bali usichukue sehemu ya kujifunza. Wakati mwingine itakuwa rahisi zaidi kufanikiwa kwenye lile jambo ambalo umechukua sehemu ya kujifunza. Usikae chini kuumia na kuanza kunungunika. Watu wengi wana vidonda vya tumbo, watu wengi wana pressure, watu wengi wana kisukari, kwa sababu wanachukulia mambo yote yamekuwa hayawezekani. Wameona hawana hata mlango wa kutokea, na wameona hawana hata njia ya kuweza kuchomoka kwenye hayo matatizo. Kuna kauli za watu wengi wanapenda sana kuitumia, inasema mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Hapo ulipo, ukianza kutafakari njia zako, mawazo yako na mtazamo ulio nao na yale unayoyafikiria, yawezekana wewe ndio mchawi namba moja wa maisha yako, wa mafanikio yako. Unakuwa adui wa mafanikio yako badala ya kuwa rafiki wa maisha yako. Mchawi wako ni wewe mwenyewe. Kwa nini mchawi wako ni wewe mwenyewe? Usihangaike kutafuta anayekuloga. Kuna watu wengi wanatafuta wabaya wao, wanatafuta wachawi wao na kusababisha mambo yako yaende ovyo, kwa sababu unatafuta mchawi, unatafuta aliyekuloga. Kumbe mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unayekwamisha mambo yako kwa sababu ya mawazo yako uliyoyajaza kwenye akili yako. Unawaza nini?
Nini kilichojaa ndani ya mawazo yako? Yesu anasema kiujazacho moyo ndicho kimtokacho mtu. Yale matokeo ya kile unachokiwaza ndiyo uhalisia wako, ndio uhalisia wa mafanikio yako, ndio uhalisia wa hatua za maendeleo yako. Kama wewe unawaza kuwaloga watu, unawaza kuwadhulumu watu, kuwaua watu, kuharibu kazi za watu, kuwafitinisha watu, umejaa wivu, unawasemea watu uongo, ndio yamejaa ndani ya nafsi yako, kwenye mawazo yako au kwenye sehemu ya maamuzi ya fikra zako. Kwa hivyo mwana wa Mungu, kauli ya watu wengi inasema mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe, na usitafute mchawi wako na usitafute aliyekuloga na kusababisha mambo yako yaende hovyo kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe ndiwe unayekwamisha mambo yako kwa sababu ya mawazo yaliyojaza akili yako. Unawaza nini kwenye akili yako? Kitu gani ambacho kimejaa kwenye akili yako? Leo unaweza ukatoka kwenye hilo gereza lako kwa kubadilisha mtazamo wako au kubadilisha mtazamo wako juu yako, kubadilisha akili yako jinsi unavyoitumia kwenye mambo fulani ya kufanya maamuzi na mawazo ulionayo ambayo unayawaza sana, unayafikiri sana, ili uweze kutoka kwenye ile gereza lako. Unaweza ukawaza juu ya maisha yako na juu ya watu wengine vibaya. Kwa mfano, unahukumu watu juu ya maisha yao, tabia zao na mwenendo wao. Wewe unakuwa unaangalia kwa macho, lakini ni kinyume cha jinsi macho yako yanavyohukumu au mawazo yako yanavyotafsiri maisha ya mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza akatafsiri mahusiano ya mtu mwingine. Huo ni uchawi. Wewe unavyojihukumu na unavyowahukumu wengine, yale unayoyawaza juu ya watu wengine na yale unayoyawaza juu ya kazi yako unayoifanya. Kwa mwana wa Mungu, leo utoke kwenye hilo gereza lako na kubadilisha mtazamo wako juu ya maisha yako, juu yako na juu ya watu wengine. Ukiwa na mtazamo mbaya juu ya watu wengine, kila kitu kitakwenda vibaya. Ukiwa na mtazamo mzuri juu ya mambo unayoyawaza, basi utafurahia maisha. Hutaishi kunungunika wala kulaumu watu wengine, na wala hutawabebea watu wengine lawama kwa ajili ya maisha unayoyaishi. Pengine wewe umeshindwa kudumu kwenye ndoa, umeshindwa kudumu kwenye mahusiano, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, si mtu mwingine. Unaweza ukasingizia mawifi, unaweza ukasingizia baba mkwe, mama mkwe, au majirani, au wachawi. Kumbe mchawi wa kwanza wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Mchawi wa mahusiano yako ni wewe mwenyewe. Mchawi wa kazi yako ni wewe mwenyewe. Unafikiri nini? Kile unachokaa unakiwaza juu ya maisha yako, juu ya watu wengine ni gani au ni kitu gani? Ukiwa na mtazamo mbaya, kila kitu kitakwenda vibaya. Ukiwa na mtazamo mzuri, kila kitu kitakwenda vizuri. Acha kuteseka kwa kujifunga kwenye gereza la mtazamo au kwenye gereza la akili au kwenye gereza la mawazo yasiyokuwa na maamuzi sahihi au hukumu mbaya ambazo unazihukumu kwenye maisha yako. Ondoka sasa kwenye gereza hilo na uanze kuyafurahia maisha. Mungu hakutuumba tuteseke. Watu wanateseka kwa ajili ya mawazo yao. Watu wanateseka kwa ajili ya mitazamo yao. Watu wanateseka kwa ajili ya akili zao. Ukiwa na akili finyu, huwezi kuitumia hiyo akili. Maana yake usipoitumia vizuri hiyo akili inaitwa akili finyu. Na ukiwa na akili pana, maana yake utaitumia vizuri hiyo akili kufikiria mambo mazuri. Kwa mfano, tumeanza mwaka tukiwa na malengo mazuri kwa ajili ya maendeleo, mafanikio yetu binafsi na kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa wewe unawaza nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Unawaza nini kwa ajili ya yako mwenyewe na jamii inayokuzunguka au taifa? Badili mtazamo wako na badili maisha yako. Unapobadilisha akili zako katika kuwaza, kufikiri na jinsi ya kutenda yale unayoyafikiri, unaweza ukapata Ukapata maisha ya furaha na amani. Nataka leo nizungumzie juu ya ufahamu ili utoke kwenye hilo gereza. Neno ufahamu ni neno la Kiswahili au msamiati wa lugha ya Kiswahili wenye maana ya ujuzi, maarifa. Na tuna kipindi cha Pata Ufahamu. Maana yake upate ujuzi, upate maarifa, ujue zaidi mambo mengi zaidi kwenye maisha yako. Kwa maudhui ya kibiblia au context ya Biblia. Context ni mfumo au ni maudhui yanayotengeneza neno likimaanisha ufahamu wa kimungu ambao unatokana na kusoma neno la Mungu. Ili uweze kuondoka kwenye gereza lako ni lazima upate ufahamu. Yaani upate ujuzi na maarifa ya kimungu ya kusaidie. Unayapataje? Ni kupitia neno la Mungu. Tunapokuwa tumesoma neno la Mungu, tunaelevuka, tunaelimika, tunapata ujuzi na maarifa. Tofauti na mtu anayewaza kwamba asubuhi amkie kwenye biashara yake, avue nguo ile alfajiri, aoge mbele ya duka lake, au akachukue maji ya maiti ayamwage kwenye maduka ya wengine ili yeye auze, au aloge biashara ya mtu mwingine yeye aweze kupata wateja. Kwa hiyo huo ni hali ya ufu wa kukosa ufahamu wa mambo. Hatufanikiwi kwa kuloga, hatufanikiwi kwa kuwaloga wengine, hatufanikiwi kwa sababu ya uchawi au mazingaombwe au njia fulani za mbadala ambazo watu wengi wanazitumia. Matajiri wengi wanatoa makafara. Hizo ni akili mfu. Na nataka nikutoe kwenye akili mfu ili upate ufahamu juu ya neno la Mungu ambalo linaweza likakusaidia uwe na furaha na amani katika maisha. Pale unapo kile unachokijua kinaweza kikakusaidia na ukatoka kwenye gereza lako la kufungwa katika mtazamo, mawazo na akili. Kwa hivyo unaweza ukafikiri vizuri zaidi badala ya kufikiri vibaya zaidi. Kwa hiyo ukipata ufahamu, basi umepata ujuzi na maarifa ya neno la Mungu. Mtu anapokuwa amemwamini Yesu Kristo, moja kati ya mabadiliko ambayo yanatarajiwa kwenye maisha ya huyu mtu ni kufunguliwa kutoka kwenye akili na kufunguliwa kutoka kwenye mitazamo na mawazo, ni apate ufahamu wake ambao ndio chanzo cha badiliko la kweli ndani ya huyo mtu. Kwa hivyo tunaposema mtu ameokoka, amezaliwa mara ya pili, kuna badiliko analolitarajia kwenye maisha yake, anafunguliwa ufahamu. Na ndio maana tuna kipindi hiki cha Pata Ufahamu, ili ufunguliwe ufahamu, uonekane kabisa kwamba wewe ni mtu uliyepata badiliko. Kitabu cha Hosea, mara nyingi wanapenda kukoti kwenye Hosea 4:6a.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wakina nani wanaoangamizwa? Watu wake. Hazungumzii watu ambao hawajaokoka. Hazungumzii watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anazungumzia watu waliomwamini Kristo wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa tunayapataje? Pale tunapopata ufahamu. Na huo ufahamu tunaupata kupitia neno la Mungu, pale ambapo tunairuhusu akili iamini na imeaminishwa juu ya Yesu kwamba tukiokoka tunapata kufunguliwa, na ukifunguliwa unawekwa huru. Maana yake hutakuwa na mitazamo iliyo tofauti au kinyume na maisha yako yaliyokusudiwa na Mungu yaishi. Ufahamu wa mwanadamu ndio sehemu pekee inayotakiwa kufunguliwa, na inafunguliwa na Mungu. Kwa hivyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ufahamu wa mwanadamu ndio pekee unaofunguliwa na Mungu, na mambo mengine yote ni matokeo ya kufunguliwa ufahamu. Na nataka nikwambie, mtu aliyeokoka Mtu aliyeokoka kweli akazaliwa mara ya pili ni tofauti na mtu aliyeenda chuo kikuu. Kwenda chuo kikuu ukapata elimu alafu hujaelimika au elimu uliiacha mlangoni pa darasa au shule ni tofauti na mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka ana ufahamu zaidi juu ya Mungu kuliko mtu ambaye hajaokoka na amesoma mpaka chuo kikuu, ana doctorate, ana PhD. Ni mtu ambaye labda ni profesa. Kuna maprofesa wengi waliosoma na madokta wengi waliosoma lakini hawana ufahamu juu ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya mtu kupata ufahamu wa kimungu, mwenye mawazo chanya, mwenye mtazamo chanya na akili chanya iliyopevuka, inayojua uhalisia wake na thamani yake ya kuishi. Kwa hiyo tofautisha mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, au wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wake waliookoka wanakosa maarifa, wanakosa ufahamu kwa sababu hawalisomi neno ambalo linawafungua ufahamu, na wanapofunguliwa ufahamu wanawekwa huru mbali na mambo wasiyoyajua au yale wanayoyajua, ili waweze kufunguliwa au matokeo ya kufunguliwa kwao. Ni lazima tutambue ya kwamba Ukristo sio swala la mapinduzi ya ufahamu. Sorry. Tufahamu kwamba Ukristo ni swala la mapinduzi ya ufahamu. Si swala la watu kwenda mbinguni kama tunavyohubiri sana. Si swala la kuacha dhambi tu, ni swala la mapinduzi ya ufahamu. Tunapookoka ni mapinduzi ya ufahamu. Tofautisha. Kuna mtu anayeamini juu ya ng'ombe kwamba ni Mungu na amesoma chuo kikuu, ana degree, ana diploma zake, ana certificate yake, lakini anajua Mungu ni ng'ombe kwa akili yake. Wengine wanamfananisha Mungu na miungu. Wengine wanamfananisha Mungu na sanamu, na mawe, na miti mikubwa, na maziwa, na mito. Hiyo ni tofauti ya ufahamu. Kusoma hakumfanyi mtu aondoke kwenye gereza lake la akili, mawazo na mitazamo. Kwa hiyo mtazamo unaweza ukakupelekea uamini juu ya ng'ombe, juu ya miti, juu ya mawe, juu ya mito na vitu vikubwa, bahari, wanafananisha na Mungu. Huko ni kukosa ufahamu. Ukiokoka unabadilishwa mtazamo wako. Kwa hiyo unapinduliwa ule ufahamu wako wa asili wa dhambi, asili ya utu wa kale ya kudhani Mungu ni mawe, Mungu ni sanamu, Mungu ni maji, Mungu ni maziwa, Mungu ni ng'ombe. Kwa hiyo unakuwa umetoka kwenye hali hiyo, unaanza kumuona Mungu. Ndio maana Yesu akasema, anamwambia yule mwanamke pale Msamaria kisimani, wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo kweli ni ipi? Roho na kweli ni ipi? Wataujua ukweli, watauwekwa huru na watamjua Mungu wa kweli na watakuwa na furaha na amani. Huwezi kuwa na furaha na amani na ukahesabiwa haki kama uko mbali na ukweli au unapingana na ukweli. Ndio maana unakuta watu wengi ambao hawajaokoka wanatafuta njia mbadala za kujifurahisha. Kwa mfano, mtu ameamini na anasema yeye ni Mkristo, lakini hamjui Mungu wa kweli na wala haliamini neno la kweli na wala Yesu wa kweli hana ndani yake. Atatafuta pombe kileo ili aiburudishe akili yake aweze kupata usingizi. Mwingine atavuta bangi, mwingine atavuta sigara, mwingine atatafuta vitu vingine vya kujifurahisha. Wengine watakula kungu, wengine watakula majani gani, watatafuna ili waweze kulewa. Wengine watavuta petroli, wengine watakula madawa ya kulevya. Ni ufahamu uliokosekana na ndio maana wanaangamia. Zamani sisi tulipokuwa kwenye dini kubwa, ukiamka asubuhi unaenda kwenye sala za asubuhi zile za saa 12, kengele inapolia Ukitoka huko asubuhi asubuhi unaenda kuwahi kwa mama anayeuza supu, kwa sababu jana umelala na hangover ya pombe. Na ukishapata supu unamwambia mama leta kama tulivyo. Ni ufahamu uliopumbaa pamoja na elimu ulionayo, lakini unaamkia asubuhi kwenye kileo. Biblia inatuonya ole wake mtu ampaye jirani yake kileo, au mpe maskini asahau umaskini wake. Kusoma hakuondoi umaskini wa fikra. Kusoma hakuondoi mitazamo mibaya kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo elimu ni nzuri, ni ufunguo wa maarifa, ni nuru au mwangaza mdogo, lakini unapompata Yesu ambaye anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujilia na utukufu wa Bwana umekuzukia, basi unaangaziwa akili yako, ufahamu wako, unaweza kujua na kuweza kupambanua mema na mabaya kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anataka akupe ufahamu ili ufunguliwe kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni mapinduzi ya ufahamu. Kwa nini ni mapinduzi ya ufahamu? Tunapokuwa tumempata Yesu, tunahitaji ufahamu wa ndani zaidi ambao ni lazima uendelee kukua siku hadi siku. Kuna wimbo nataka unaimba unasema, nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu zaidi na zaidi. Nataka nimjue Yesu, nimfahamu Yesu zaidi, zaidi, zaidi. Kwa kadiri unavyopata ufahamu ndivyo unavyozidi kumtafuta huyu ambaye ni elimu tosha, ni maarifa tosha. Unajua ukiwa na Yesu unakuwa na akili mara mia ya mtu aliyekwenda chuo kikuu lakini hajaokoka. Unamzidi mtu ambaye hajaokoka. Unaweza ukaitumia akili yako hiyo ambayo wewe unaonekana wewe hujasoma au una elimu ya kati, una elimu ndogo kuliko huyu aliyesoma, kwa sababu una ufahamu wa kumjua Mungu wa kweli na unamjua Yesu wa kweli na unafahamu kupambanua mema na mabaya kuliko mtu ambaye amesoma lakini ana ufahamu wa kiungu. Kwa hivyo tunapompata Yesu tunahitaji kupata ufahamu ndani yetu wa ndani zaidi, na lazima tuendelee kukua zaidi ndani yetu siku hadi siku. Cha msingi ni lazima tuweze kutambua kwamba swala la kukua kwa ufahamu wa mtu ndani yetu ni swala la juhudi na linahitaji bidii binafsi. Kwa hiyo wewe uwe na juhudi yako, jitihada binafsi ya kumjua Mungu zaidi. Tukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 22, Ayubu sura ya 22 mstari wa 21.
Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue sana Mungu ndivyo ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Angalia uhusiano wa kumjua Mungu, yani kupata ufahamu juu ya Mungu wa kweli na amani. Kwa hiyo kama una Mungu wa kweli na umpendi Mungu sana, umjui Mungu sana, huwezi kuwa na amani. Lazima utakosa amani, utaitafuta kwenye vileo, utaitafuta kwenye anasa, utaitafuta kwenye vitu vingine ambavyo si sahihi. Na kadiri unavyokuwa na amani, mema yanakujia. Baraka za Mungu zinaanza kukufuata, maana unamjua mwenye baraka ambaye anafungua milango ya baraka juu ya maisha yako. Kwa hivyo tunachokihitaji ili tuweze kukua zaidi ufahamu wetu ni swala la juhudi ya mtu binafsi na jitihada za mtu binafsi. Kwa kila mtu anatakiwa amtafute Mungu na kumjua mwenyewe binafsi, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mtu binafsi. Unamtafuta wewe binafsi, si kwenye jumuiya, si kwenye kusanyiko, sio kwenye kanisa tu. Ni juhudi yako binafsi na jitihada zako binafsi na bidii ya moyoni ya kutaka kumjua Mungu zaidi, ili Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako. Nimesema ni lazima tutambue kwamba Ukristo ni swala la mapinduzi ya ufahamu. Ndio maana unakuta mtu aliyeokoka ana juhudi kubwa ya kumtafuta Mungu. Kwenye kitabu cha Warumi Anasema wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Unaweza ukawa na juhudi nyingi, unakesha kwenye nyumba za ibada, unafunga na kuomba, kila jitihada zote unafanya, lakini si katika maarifa. Sasa ni maarifa yapi na tunawezaje kuyapata maarifa? Nitakuambia, una juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Tunapataje maarifa ya Mungu? Kwanza tusome Injili ya Warumi 10:17.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni huja kwa neno la Kristo. Linakujaje hilo neno la Kristo? Baada ya kusikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo linatia ufahamu kwenye akili yako, na unakuwa na mawazo kama ya Kristo, unakuwa na nia kama ya Kristo. Nilifundisha juu ya nia, kuwa na nia kama ya Kristo, kuwa na akili kama za Kristo, kuwa na mawazo kama ya Kristo, kuwa na mtazamo kama wa Kristo juu ya ufalme wa Mungu, wa kusudi la Mungu la kuishi kwako. Nimetangulia kusema kwamba wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Turudi hapa hapo kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 2.
Warumi sura ya 10 mstari wa 2, neno linasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa akili kwa ajili ya Mungu, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Watu wengi wana juhudi. Anawashuhudia Mtume Paulo hao Warumi waliokuwa wanaambiwa, aliwaona wanafanya mambo yote, wana mifungo ya siku 40, wanakesha kwenye masanamu hapo, wanaimba, wanajitesa, wengine wanatembea bila viatu, wengine hawaoi, wengine hawaolewi, wana juhudi nyingi lakini si katika maarifa. Kuna watu ambao wameamua kujitenga, kujitesa. Kuna mtu mmoja, sitaki nimtaje, alipoasi imani yake ya kwanza, ambaye alikuja kuwa Mprotestanti wa kwanza, Martin Luther, ngoja nimtaje sasa. Yeye alikuwa amejichagulia adhabu ya kukanyagwa na wale watumishi wote wanapotoka kwenye dormitory yao ya kulala au nyumba za kulala, analala nje kwenye ngazi, wamkanyage wote. Wakishatoka hapo tayari amemaliza yale mateso yake ya utawa wake na utakatifu. Kwa hiyo alichagua mateso. Mwisho akaona hapa, hii hamna, sio kweli. Bora mimi nianze kumtafuta Mungu kwa njia nyingine. Unajua kuna watu wengine wanawekewa masharti ya kumwabudu Mungu, kumtafuta Mungu, unateseka bure, unajihangaisha bure. Mtume Paulo anafundisha hapa, analiambia kanisa kwamba kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Ni kweli watu wengi wanamtafuta Mungu na wanaambiwa masharti, funga na kuomba, hudhuria kwenye ibada za kanisa, wakati mwingine mnapewa na adhabu, kwetu anaita bibona bonyo. Bibona bonyo ni adhabu inayotolewa kwa mtu yule anayekaidi zile sheria za kanisa. Anang'oa visiki, anapalilia makaburi, anapalilia uwanja wa kanisa, anapewa adhabu. Kwa hiyo anakuwa na juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Mungu hatafutwi kwa kufanya adhabu au kumfurahisha Mungu kwa kufanya matendo ya mwili. Mungu anatafutwa katika roho na kweli. Kwa hiyo unapompata Mungu katika roho na kweli na ukawekwa huru katika fikra zako na mtazamo wako na mawazo yako, unapata ufahamu, yani unapata ujuzi na maarifa ambayo ni ya Mungu. Tunapohubiriwa Injili au neno la Kristo, tunawekwa huru, tunapata ufahamu na imani inaanza kujengeka kwamba huyu Mungu tuliye naye ni Mungu wa tofauti na yule tuliyekuwa naye. Mimi nimeabudu miaka mingi sana kwenye madhehebu yale makubwa, na ninafahamu jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi. Unatoka kanisani unaenda kilabuni, Na maisha yanaendelea kama kawaida. Wanakuambia kunywa kidogo lakini usilewe, na unaendelea kulewa na mambo mengine yanaendelea kwenye maisha. Kwa hiyo ninaona hapa, ili tuweze kupata ufahamu, ni lazima tusikilize neno la Mungu. Wokovu wetu unaambatana na imani ambayo imejengwa kwa kusikia neno la Mungu. Neno gani? Neno sahihi la Mungu. Sio kila neno na si kila andiko linamaanisha juu ya hatima ya wokovu wetu au maisha yetu ya imani. Ndani ya Biblia kuna kitu kinaitwa logos na rema. Humu ndani ya Biblia kuna maneno ambayo ameyasema mtu, na kuna mahali ambapo Paulo alisema, nasema kama mimi. Huyo ni mtu kama Paulo. Na ndani ya Biblia hii kuna mahali Mungu amesema, ameagiza, ametoa amri au ametoa sheria ambazo unatakiwa uzitii ili uweze kuishi. Na humu humu kuna maneno ya shetani yanaitwa logos, maneno ya watu yanaitwa logos, maneno ya shetani yanaitwa logos. Ni maandiko, sio neno. Neno ni rema ambalo ndani yake lina uvuvio. Ni kweli Biblia inaitwa Biblia takatifu au neno la Mungu takatifu. Ndani ya Biblia hii au kitabu hiki kina maneno, kina mazungumzo ya watu au mawazo ya watu, na ndani yake kuna wazo la Mungu ambalo linahusu kuishi kwako. Wazo la Mungu hili ukilichukua linahama, linakuja kwako, linakubadilisha wewe mtazamo wako. Ndio maana nimesema Ukristo wetu ni swala la mapinduzi ya ufahamu. Kwa hiyo ukipata ufahamu, maana yake umepata ujuzi na maarifa ya kiungu ili uweze kuishi sawa sawa na jinsi Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo wazo la Mungu linatoka ndani ya andiko, linageuka kuwa neno, na neno linakuwa limevuviwa, lina uzima ndani yako, linakuja kukaa ndani ya huyo mtu, na huyo mtu anafanana na neno, na ndio maana anaishi maisha ya imani. Tunaishi maisha ya imani kwa sababu ya neno lililotubadilisha, lile tulilolisikia. Lile neno tulilolisikia tunaliwaza zaidi ili liweze kutokea. Na ndio maana nimesema kile unachokifikiri zaidi ndicho kinachokuja kukutokea. Kama unawaza juu ya wokovu na maisha matakatifu ya imani, na unapata amani kutoka kwa Mungu na furaha ya Mungu inakaa ndani yako, na mema yanaanza kukujia kwa sababu ya kile ulichokipokea. Umepokea nini? Umepokea maneno, maandiko, maana maandiko yanaua bali roho anauisha. Kwa hiyo lile neno ndani yake linakuwa na roho nyuma yake, na ndio maana tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kweli ndiyo inayokuja kukaa kwetu, na sisi tunakuwa wa kweli, wa wazi, kwa sababu tumewekwa huru na tunaufahamu juu ya Mungu, tunaufahamu juu ya imani tuliyoipokea. Ni tofauti na mtu kuabudu katika dhehebu, kuabudu katika dini, kuabudu vitu visivyokuwa Mungu. Kama Mungu anazuia tusiabudu wafu na wala tusifanye ibada za wafu, mbona leo tunatukuza wafu kuliko Mungu? Mbona tunatukuza ibada za wafu kuliko ibada za kumtafuta Mungu? Kwa hiyo huo ni ufahamu wako ulionao, na huko ni kuangamia kwako kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Je, unayo amani juu ya kile unachokiamini? Kwa hivyo tunapoaminishwa na kile tunachokiamini, maana yake tumewekwa huru juu ya kile tunachokiamini ambacho ni kweli. Kama sio kweli, tumeambiwa uongo tukauamini uongo. Kuna kitu kinaitwa uongo unaofanana na kweli na kweli inayofanana na uongo. Kwa hiyo kweli ni kweli, hakuna uongo unaofanana na kweli. Kwa hiyo kama kuna uongo unaofanana na kweli, usiuamini huo uongo, basi amini kweli na umwamini Mungu uweze kuwa na amani. Na uliamini neno la Kristo lilete imani. Kwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kile tulichoamini na kile tulichoaminishwa kupitia Yesu, Tutaendelea kukishikilia na tutaendelea kukiona kwenye maisha yetu, na ndicho kitakacholeta uhuru wa mawazo, uhuru wa mtazamo, uhuru wa akili na uhuru wa fikra. Tunapowekwa uhuru, maana yake tunakuwa huru katika fikra zetu na tunaanza kuyaona mambo kwa usahihi zaidi na wepesi zaidi. Na ndio maana Mtume Paulo anatoa caution pale kwamba anawashuhudia kwa maana wana juhudi nyingi katika Mungu lakini si katika maarifa. Na huko mbele ukiendelea lazima uamini Kristo. Imani inakuja kwa kusikia, si kwa juhudi za kufanya matendo ya sheria au matendo ya mwili kama ambayo tulikuwa tunafanya. Tunapewa adhabu za kupalilia makaburi, za kufagia hivi, za kufanya hivi na hivi na hivi. Kumbe tuna juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hivyo imani yetu inajengwa katika neno sahihi. Neno sahihi, sio maneno sahihi, sio maandiko sahihi, neno sahihi, neno sahihi. Hilo neno sahihi ni la Mungu. Kusikia neno la Mungu ni chanzo cha kujengwa kwa imani yako. Kama wewe usikii neno la Mungu, unasikia maneno, unasikia maandiko, mtu anakusomea maandiko mpaka daftari inajaa. Kama wewe ulikuwa unataka kuandika, si ungekaa nyumbani ukawa unaandika mwenyewe? Si Biblia ipo, una sababu ya kuiandika Biblia mara ya pili? Watu wanaandika maandiko kanisani lakini hayawasaidii kwa sababu wameshazoea kusomewa mistari, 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 mistari. Usiishi kwa mistari, usiishi kwa maandiko. Amini kile ulichokisikia kijenge imani yako na kikuweke huru katika fikra na mtazamo wako. Imani ni hali ya kuwa na uhakika kwa 100% ya kukubaliana na Mungu na neno lake. Je, unakubaliana na Mungu na neno lake? Asilimia ngapi ulizonazo juu ya Mungu, juu ya maisha yako? Kwa wokovu, tunapoupokea wokovu, maana yake tunakubaliana na Mungu 100% kwamba mimi maisha yangu sitasumbuka, maisha yangu sitahangaika, maisha yangu sitawaza kinyume na Mungu alilolikusudia. Kama Mungu anasema tusisumbukie maisha, kwa nini leo uanze kuweka question mark juu ya kile ambacho Mungu amesema? Maana yake unapopinga lile neno la Kristo la kwamba tusisumbukie maisha, tule nini? Utaniambia kuna mtu alituma message, sasa mpendwa, kama unasema tusisumbukie maisha, tutakula nini na watoto wanataka kwenda shule? Hatujasema usumbuke. Biblia inasema usisumbukie maisha. Kile unachowaza, vile unavyowaza, ndio unaoweza kuleta mtazamo ulio hasi au mtazamo chanya. Mungu anasema tusisumbukie. Mwambie Mungu, mimi sitasumbuka. Ninahitaji kuwa na juhudi na jitihada zangu binafsi kukutafuta, kukujua, ili niwe na amani juu ya haya ambayo yananikosesha amani, yananikosesha furaha, yananikosesha uhuru wa kufanya maamuzi ya maisha sahihi. Kwa hiyo ukisikia neno sahihi, maana yake unajengwa imani yako, na ukijengwa imani yako unakubaliana na neno la Mungu 100%. Kwa ujumla, ufahamu wetu umejengwa pia na kiwango cha imani iliyo ndani ya mtu. Mtu anapozaliwa anazaliwa na imani, lakini inaongezwa na neno la Mungu unalolisikia. Kwa hiyo imani inakuwa kwenye maisha yako. Ndio maana kuna kukua kwa ufahamu. Ufahamu unaweza ukapungua kama wewe unaishi maisha yaliyo nje na kile unachokiamini. Kama unaamini kitu kisicho sahihi, lazima utakuwa nje ya imani, na imani yako haiwezi kukua na wala ufahamu wako hauwezi kukua au kuongezeka. Ufahamu wa kimungu ni muhimu sana kwa kila mtu anayeishi chini ya jua, kwa sababu pasipo ufahamu wa Mungu haiwezekani kufanya mapenzi ya Mungu. Utayafanya mapenzi ya Mungu, na hata haya yanayofundisha utayawekea maswali, utayapinga kwa sababu una ufahamu wa kimungu. Kwa ufahamu wa kimungu ni muhimu sana, kwa sababu pasipo ufahamu wa kimungu haiwezekani kuyafanya mapenzi yake. Na utakataa maarifa ya kimungu. Ukikataa maarifa ya kimungu, utakosa ushirika na Mungu, utakosa kuwa rafiki wa Mungu, utakuwa mtumwa wa maisha yako. Unajua, mtu ambaye hayuko huru katika ufahamu au katika fikra anakuwa mtumwa wa mawazo, mtumwa wa fikra. Kwa Kukosa maarifa ya Mungu ni kuwa mtumwa wa maisha. Ndio maana unaanza kutumikia maisha, kuhangaikia maisha. Ufanye kazi lakini usiteseke na usiwe na juhudi kubwa katika Mungu au katika kumtafuta Mungu bila maarifa. Uwe na maarifa, kila ambacho Mungu ameahidi kwako, basi ukiishi na ukiamini kwamba mimi nitakapokaa kwenye laini hii amani itakuja, maarifa ya Mungu nitayaishi, na nikiyaishi basi mema mengi ya Mungu aliyoyakusudia juu ya maisha yangu yatakuja. Isaya sura ya 15 mstari Isaya 5 mstari wa 13.
Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Kwa sababu watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa hiyo unakuwa mtumwa, unachukuliwa mbali, unakuwa mateka. Mateka ni mtu ambaye hayuko huru, anachukuliwa, anaenda mbali na mapenzi ya Mungu, anaishi kwenye kukandamizwa au kugandamizwa au kuonewa au maonevu. Unateseka na nini? Nini kinachokutesa? Ni gereza la mawazo, gereza la mitazamo, gereza la akili. Je, unafikiri nini juu ya maisha yako? Je, unayajua maisha? Na watu wengi hawajui maisha kwa sababu hawalijui kusudi la kuishi kwao. Nataka mwana wa Mungu ubadilike leo na utoke kwenye gereza lako ukipata maarifa ya kimungu. Na hayo maarifa ya kimungu hayawezi kukufanya ukawa mtumwa, bali yanakuweka uwe huru mbali na yale ambayo unayaona ni mengi, ni mazuri, kumbe ni mabaya. Akili yako inaweza ikakwambia yale mambo ya ndomboro ya soro. Zamani tulikuwa na miziki ya ndomboro ya soro ya wakina Pepe Kalle. Yani acha. Yani hapo ndio tulikuwa tunaona ndio maisha. Pepe Kalle, nani anamkumbuka Pepe Kalle? Naona Tekela anacheka na alicheza sana. Kacheka, amekumbukia mambo ya zamani. Kwa hiyo au kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, wamekwenda wamefungwa, wako kwenye magereza kwa kukosa kuwa na maarifa. Mwana wa Mungu, utambue kwamba kweli ya Mungu ndiyo inayotuweka huru. Enzi zetu zile za kuvaa bugaru, pekosi, viatu vile vyenye sponji kama mkate, ilikuwa inaitwa Lyson. Unatembea unadundika, yani unaona maisha ndio umemaliza kabisa. Wanawake wanavaa mini, sketi, kila kitu kiko nje. Wanaona kwamba ndio maisha. Kukosa ufahamu. Na tulipomjua Mungu tumekaa sasa sawa na akili zetu zimekaa sawa. Naamini katika neno hili lapata ufahamu la hili ndio gereza lako kuu lilofunga maisha yako, utafunguliwa ufahamu wako, utatumia vizuri akili yako. Na angalia, toka nimeanza mwaka nimefundisha juu ya akili, mawazo na ufahamu, nia, juhudi, jitihada ulizonazo kwa ajili ya maamuzi ulionayo unayochukulia. Mwaka unaweza ukaisha hujafanya kitu chochote wala hujafanikiwa kama wewe hujatambua gereza lililofunga maisha yako. Kwa hiyo tunaona na tunatambua kwamba kweli ya Mungu ndiyo inayotuweka huru. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Na Isaya anasema kwa sababu hiyo watu wangu, anasema watu wake, hajasema watu baki, watu wake Israeli, yani kanisa, ndio wanaochukuliwa mateka, wanafungwa au wanakuwa katika hali ya kufungwa kwenye nyumba ya utumwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Penda kuwa na maarifa ya kimungu, mwana wa Mungu. Lazima utambue ya kwamba kweli ya Mungu inakuweka huru. Hekima ya Mungu, yani maarifa, ufahamu, inazaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu ndani yako pale unapoamua kuamini. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakufanya wewe upate maarifa, upate ufahamu, ugundue majira na nyakati zilizoamriwa kwa ajili yako, na utambue kusudi la kuwekwa kwako duniani au kuishi kwako. Kwa njia ya neno la Mungu, nia zetu zinaweza kugeuzwa upya Kufanywa upya nia zetu. Nia ziko ndani ya moyo, maana maamuzi ya madhumuni ya ndani ya moyo ya kutenda kwa hiari bila kushurutishwa, hiyo ni nia iliyoko ndani ya mtu baada ya kuwekwa huru. Ukiwekwa huru kupitia neno la Mungu, maana yake wewe umepata mabadiliko halisi chanya yanayoweza kukufanya ukawa huru chini ya jua, au ukawa mtu huru duniani na ukafanya mambo yako bila manunguniko, bila malaumu, bila huzuni, bila kukwazika. Utaona kila jambo liko sawa. Maana Biblia inasema kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, shukuru Mungu ameliruhusu ili uweze kujifunza kupiga hatua. Tusome Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mkiuvaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Umeona? Tukivaa utu mpya, kuvaa utu mpya ni wa gani? Ni pale ambapo tunapoamua kuzaliwa mara ya pili, ni kuvaa utu mpya. Tunapata ufahamu sawasawa na mfano wake Yesu. Kwa hiyo tunapouvaa utu mpya, tunafanywa upya ndani ya ufahamu wetu kama ulivyo ufahamu wa Kristo au Mungu aliyetuumba. Tunapata ufahamu kama Mungu alivyotuumba. Kwa hivyo mwana wa Mungu, kubali kuvaa utu mpya. Ukivaa utu mpya unapata badiliko, unapata ufahamu wa kiungu sawasawa na mfano wake yeye aliyetuumba, unakuwa kama Mungu. Na Biblia inaendelea kusema kuna uwezekano wa kuwa na ufahamu sawasawa na Mungu kwa sababu tumeumbiwa huo ufahamu. Umeona mwana wa Mungu? Kwa hivyo ukubali kuvaa utu mpya ili upate ufahamu sawasawa na Mungu aliyetuumba, kwa sababu tumeumbiwa kupata ufahamu, kuwa na ufahamu kama wa Mungu. Na ndio maana akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kama tuna mfano wa Mungu, tuna sura halisi ya Mungu, maana yake tuna ufahamu wa kimungu, tuna maarifa ya kimungu. Sisi sio ng'ombe. Na niliwahi kutoa mfano nikasema, kwa nini ng'ombe ni mkubwa lakini anatembea ameinama? Anamsujudia mwanadamu kwa sababu yeye mwanadamu ni mtawala, ni mfalme wa viumbe vyote. Ndio maana Mungu akampa mwanadamu uwezo wa kumiliki na kutawala, kwa sababu yeye alifanywa kama Mungu atawale dunia kupitia Mungu. Mungu alitumia mwanadamu ili kuweza kuitawala dunia, na mwanadamu awe mfalme, amiliki, atawale viumbe vilivyopo na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana chini ya jua. Kwa hiyo mwana wa Mungu lazima uvae utu mpya ndani yako. Ukivaa utu mpya, utavaa nia mpya na utapata ufahamu mpya kama Mungu alivyotuumba. Haleluya. Kitabu cha Warumi, tumalize Warumi 6:4.
Warumi sura ya 6 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima.
Tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo somo la leo ambalo linakwambia hili ndio gereza kuu lako lililofunga maisha yako, utaenda kutoka kwa sababu umefahamu. Unajua kitu ambacho ukijui au ukifahamu ni sawa sana usiku wa giza. Giza ni baya. Unaweza ukajikwaa, unaweza ukaumwa na nge au nyoka, kwa sababu giza ni baya. Kutokujua au kutokufahamu au kutokuwa na ufahamu ni sawa sana giza ambalo unatembea ujui chini kuna nini, mawe, visiki, miiba, misumari. Ndio maana sisi wanaoendesha gari, taa moja ikizima, Definitely unaweza ukagongwa na maroli, unaweza ukagongwa na mabasi. Maana yake huyu mtu anajua ni baiskeli au anajua ni bodaboda, kumbe ni gari limezima taa moja, taa moja ndio inayowaka. Kwa hiyo inabidi mwana wa Mungu, taa zako ziwake. Ndio maana kuenenda katika upya wa uzima, uzaliwe upya kwenye ufahamu wako, manake umelijua neno sahihi, ukweli umekuweka huru, akili zako hazitadumaa na wala utashindwa kupambanua mema na mabaya, na utashindwa kumjua Mungu wa kweli, ili uwe na amani na mema ya kujia kwenye maisha yako. Mungu ni maarifa. Tumalizie Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno linasema, Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Mstari wa pili, kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari.
Na hadhari
Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayasikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
kumcha Bwana. Basi ndio nimemaliza hivyo. Jioni njoo tukaombe. Kuna roho za kuchelewesha kwenye mfumo wako wa maisha. Tutajua tulichelewa wapi, tunaombaje. Kuna maombi ambayo ukiyaomba kwa kumaanisha utafunguliwa kutoka kwenye hayo magereza. Leo nilikuwa nakupa ufunguo wa kila ambacho tutaenda kukiombea. Ni muhimu sana kuwa na akili. Ni muhimu sana kutumia akili. Ni muhimu sana kupata maarifa ya kiungu na ujuzi au ufahamu wa kimungu ili uweze kutusaidia tujue kwa nini tunaishi. Leo tusingekuwa na magereza, tusingekuwa na mapolisi wa kukamata wahalifu, wala tusingekuwa na makaburi ya kuzika watu wakiwa hai. Ni kwa sababu tulikosa maarifa. Tuliuza maarifa tuliopewa na Mungu tukamuuzia shetani, na ndio maana shetani amekuwa na akili nyingi akatupindua ule ufahamu. Kwa hiyo Ukristo tulioupokea au neno la hekima la wokovu tuliolipokea limeleta mapinduzi ya ufahamu, na leo tumempindua shetani kwenye nafsi zetu na mawazo yetu ili tuweze kuishi kwa amani na furaha katika kumpendeza Mungu, na tuna jitihada binafsi na juhudi binafsi za kumtafuta Mungu ili kutafuta maarifa ya kweli na kuijua kweli, na tunawekwa huru. Mungu akubariki sana.